Na mtazamaji, kwa mara ya kwanza yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper, namzungumzia Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba yeye ndiye anafaa kuweza kuchukua nafasi ya kuwa kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja, akisema kwamba yeye ako na uzoefu wa juu na hakuna kiongozi ambaye ako na tajriba kumshinda ndani ya muungano wa Azimio la Umoja. Hayo yanajiri siku chache tu baada ya yule ambaye aliyekuwa gavana wa Mombasa, namzungumzia Mheshimiwa Ali Hassan Joho, kuweka wazi kwamba sasa yuko tayari kuweza kupeperusha bendera ya muungano wa Azimio la Umoja na hasa chama cha ODM kwa ujumla ili kuweza kumenyana na Rais William Ruto. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa mvutano mkubwa unaendelea kushuhudiwa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja kuhusiana na yule ambaye atamrithi kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga, wakati ambapo Raila anajiandaa kuweza kuwania nafasi ya uwenyekiti wa tume ya muungano wa Afrika, ambapo sasa taarifa zimekuwa zikienea kwamba huenda upande wa upinzani ukazimwa mara moja. Hii ni kutokana na upande huo kutoelewana, ambapo kila mmoja anataka kuweza kuchukua nafasi ya kuongoza muungano huo. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, unafikiria kwamba kati ya Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Ali Hassan Joho ni nani ambaye ana nafasi kubwa ya kuongoza muungano wa Azimio la Umoja? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.